Yawezekana wakati mwingine kuna mambo ambayo Mungu anatamani kuzungumza nayo ukiwa private wewe mwenyewe. Kuna mambo Mungu anatamani kuachilia ukiwa wewe mwenyewe. Kuna mambo Mungu anatamani kuzungumza ukiwa wewe mwenyewe. Kuna mambo Mungu anatamani kutenda ukiwa katika utulivu. Na wakati mwingine tunajiuliza kwamba mbona wenzetu ambao wapo katika ulimwengu mwingine, wapo katika ile njia nyingine, mbona mambo yao yanaenda, mbona inaonekana wanafanikiwa? Ni kwa sababu wanapenda yule Mungu wao wa upande mwingine. Ni kwa sababu wanamtafuta kwa bidii na kwa nguvu zote. Ni kwa sababu wanapoambiwa waamke usiku wanaamka. Ni kwa sababu wanapoambiwa watoe sadaka hata kama ni ya ukubwa gani wanatoa. Ni kwa sababu wanapoambiwa waende mahali fulani kufanya jambo fulani wanaenda. Wanatii na kushika maagizo ya Mungu wao. Lakini sisi Mungu huyu ambaye ametupa neema, sisi Mungu ambaye ametupa kutupenda, sisi Mungu ambaye hana masharti magumu, hana namna ngumu, anasema tu mniabudu katika roho na kweli. Jukumu lenu ninyi ni kuniabudu tu katika roho na kweli. Mambo mengine yote mimi Mungu nitatekeleza nikiwa katika enzi yangu. Lakini tunashindwa kumtafuta, tunashindwa kudumu katika hema yake. Bwana asifiwe sana.